Mtume alipokuwa ndani ya mji wa Makka, yad'u an-nasa khifyatan sirran, alipokuwa anawalingania watu kwa siri, kwa kujificha, khashyata Quraishin wa adhaha, kwa sababu ya kuwahofia Makuraish na maudhi yao. Habari hii ilimfika Mus'ab ibn Umair kwamba hunaka rajulun yuqalu lahu Muhammad, huyu mtu ambaye Muhammad unamjua, asadiqul amin, yad'u an-nasa ila dinin jadid, anawalingania watu wa Makka katika dini mpya. Fantalaqa Mus'ab ibn Umair tasbiquhu ashwaquhu, alienda Mus'ab ibn Umair shauku yake ikiwa inamtangulia. Alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kile ambacho Muhammad ibn Abdullah yad'u an-nasa ilayhi, kitu gani Muhammad anawalingania watu. Kwa hiyo akatoka Mus'ab ibn Umair, fadakhala dara al-Arqam ibn Abi al-Arqam wastama'a ila hadithi Rasulillah wa ba'd ma kana yaqra'uhu ala ashabihi min ayati al-Quran. Akasikiliza baadhi ya hadith alizokuwa mtume anazizungumza na baadhi ya ayat ambazo alikuwa anawasomea masahaba zake. Faraqa qalbuhu wa nataqa bishahadatain wa dakhala fi dini alislam, moyo wake ukalainika, akazitamka shahada mbili na akaingia ndani ya dini ya Uislamu. Walaqad basata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadahu ash-sharifa ala sadri Mus'ab ibn Umair fasakanat. Mtume mtukufu aliwahi kukiweka au kukiweka kiganja chake juu ya kifua cha Mus'ab ibn Umair, kikatulizana na moyo wake ukawa bardan wa salaman. Fakharaja, akatoka Mus'ab ibn Umair tofauti na hali aliyokuwa nayo kabla hajaingia ndani ya nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Kwa hiyo alikuwa Mus'ab yataraddad, anaenda akirudi katika nyumba ya Al-Arqam. Walakinna Makkah hinaidh lam yakun liyakhfa fiha hadith, kipindi hicho Makka hakikuwa kifichikane kitu chochote. Falaqad absara bi Mus'ab ibn Umair, laqad absara Mus'ab ibn Umair Uthman ibn Abi Talha wa huwa yadkhulu dar al-Arqam ibn Abi al-Arqam khifya. Siku moja Uthman ibn Talha alimuona Mus'ab ibn Umair akiwa anaingia ndani ya nyumba ya Al-Arqam kwa siri. Fantalaqa Uthman hadha ila ummi Mus'ab Khannas binti Malik wa alqa ilaiha al-khabar. Akaondoka huyu Uthman na akaipeleka habari kwa mama yake Mus'ab ambaye ni Khannas bintu Malik kwamba mwanao saba wataraka dina al-abai wal ajdad, mwanao tayari kishaiacha dini yake, kishaacha dini ya wazee na mababu. Watabaa Muhammadan ala dinihi, na hivi sasa ninavyokuambia kishamfuata Muhammad katika dini yake. Ikhwata alkiram, Mus'ab ibn Umair hakuwa na choice nyingine yoyote, hakuwa na khiari nyingine yoyote isipokuwa ni kumface mama yake na kuwaface ashira zake na kuwaface ashrafu Makka ambao walikuwa wanamtarajia kwamba lihadha alfata sha'nun bainana, Kwamba huyu kijana atakuja kuwa na makamu na adhimun baina yetu. Kwa akawaface yatlu alaihim alqur'ana ala hikmatin wa thabat, akawasomea Qur'an kwa hikma na kwa kujiamini, akawa na courage ya kufanya hivyo. Haukuwa isipokuwa ni muda mchache mpaka mama yake Khannas bintu Malik hammat an tuskitahu bilatmatin, alipokusudia kumnyamazisha mwanawe kwa kofi, walakin istarkhat hadhihi alyad amama hadha albaha, mkono huu wa mama Khannas bintu Malik uliganda kwa sababu ya haiba na mandhar na kuwa alikuwa nayo Mus'ab ibn Umair, akasita kumpiga. Na Mus'ab ibn Umair, ikhwata alkiram, aliposikia kwamba Waislamu Mtume amewapa idhni ya kuhamia Habasha kufanya hijra, aliweza kumtoroka mama yake na kuwatoroka walinzi ambao walikuwa wamemzuia, akahama. Na baada ya kurudi mama yake alimfungia tena, lakini Mus'ab mara hii akasema, wallahi la aqtulanna, nitamuua kulla man kallafathu ala habsi au man tastainu bihi ala habsi, nitamuua kila yule ambaye atakayeshughulika kunizuia mimi au yule ambaye wewe mama yangu utamtaka anifunge, wallahi la aqtulannahum, nitawaua. Fakana la budda min alfiraqi baina al-ummi wa ibniha, hapana budi ikawa baina ya kutengana mama na mwanawe. Ikhwata alkiram, hadha mashhadun yadhharu fihi israrun ajib min Mus'ab ibn Umair wa min alhaq alladhi ya'rifuhu Mus'ab ibn Umair. Katika haya mashhad na hili tukio inadhihiri ile pupa yake na hirs na haki aliyokuwa anaisimamia. Fa innahu lam ya'bah an yufariqa umma, hakuona ni jambo zito kumfarik mama yake aliyomlea na kumzaa kwa tabu, liajli hadha ad-din. Fala ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakadha awsana Rasulullah. Mama yake akamwachia Mus'ab, haya Mus'ab, idhhab li sha'nik falam a'ud laka umman, nenda Mus'ab na mambo yako, mimi kuanzia leo si mama yako. Mus'ab akamfata mama yake akamwambia, ya ummah inni laki nasih wa alayki shafuq fashhadi an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mama yangu, mimi kwako ni mtu ambaye nakutolea nasaha, na mimi kwako ni mwingi wa huruma na upole. Hebu basi toa shahada, kubali an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Faajabat Mus'aban, akamjibu mwanawe Mus'ab akamwambia, wallahi la af'al hatta yuzra bira'yi wa yad'uf aqli, siwezi kufanya hivyo mawazo yangu yakapuuzwa na akili yangu ikawa dhaifu amama Muhammad. Wallahi lan af'al, sifanyi. Fawadda'athu bakiyan wawadda'aha, fawadda'athu bakiyatan wawadda'aha bakiyan, mama akamwaga mwanawe ile hali ni mwenye kutokwa na machozi, na mwanawe Mus'ab naye akamwaga mama yake akiwa analia. Kullun minhuma yabki ala sahibi, kila mmoja anamlilia mwenzake. Huyo anamlilia mwanangu, nimemkosa, laqad khasirtu ibni, nimemkosa mwanangu, akhadhahu Muhammad. Na huyu mwingine Mus'ab anamlilia mama yake, yakhsha alaiha an-nar, Wada'athu bakiyatan wa wadda'aha bakiyan. Ikhwata alkiram, hadha Mus'ab ibn Umair, huyu ndio Mus'ab ibn Umair akiwa ndani ya mji wa Makka. Lakini hali ambayo watu wa Makka wamemzoea nayo kwamba ni kijana mtanashati, yafuhu minhu rihul misk, harufu ya miski inatoka akipita Mus'ab, akivaa nguo zilizokuwa nzuri. Hadithu hisani Makka, fata Quraish almudallal, lam yaud Mus'ab baada an dakhala fi dini alislam hakadha. Baada ya kuingia katika dini ya Uislamu, Mus'ab hakuwa tena hivi, kwani mama yake Khannasu bintu Malik alizikata zile neema zote ambazo kanat tafidhu biha ila ibnihi Mus'ab, alizokuwa akimpatia mwanawe alizikata, kwa sababu kakubali ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa taraka dina al-abai wal ajdad. Ikhwata alkiram, siku moja alikuwa amekaa Mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na masahaba zake. Faata Mus'ab, Mus'ab akawa anakuja. Walipomuona baadhi ya masahaba, hannat ru'usuhum wa dharafat ba'du uyunihim dam'an shajiyya, walinamisha vichwa vyao na baadhi yao wakawa wanalia machozi ya uchungu. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namuona Mus'ab sasa hivi kavaa jilbabun muraqqa, kavaa nguo ambayo ina viraka. Laqad raaitu Mus'aban hadha wama ala makkata fatan an'amu inda abawayhi min, nilishai kumuona Mus'ab ibn Umair huyu katika mji wa Makka, hakuna kijana alokuwa mwenye neema zaidi kwa wazee wake kuliko yeye. Walakinahu tarakaha kullaha hubban lillahi wa rasulih, yote ameyaacha kwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake.